Usikivu. Mgonjwa baada ya kufika kuwa registered na daktari mahali pale, atakapoona kwamba ana changamoto ya usikivu, basi atamtuma huku kwetu. Atakapofika hapa, tunampima kama mnavyoona, tunaweza kutambua changamoto ambayo alionayo, kama ni changamoto ya usikivu, lakini ni usikivu wa aina gani ambao amepunguza kusikia na ni level gani, tunajua hilo. Tukijua tunamrudisha kwa daktari kwa ajili ya kupata ushauri, kwa sababu tunasema changamoto za usikivu zinaweza kutibika kwa njia ya dawa baadhi, lakini zingine zinaweza kutibika kwa njia ya upasuaji, lakini zingine zinaweza kutibika kwa njia ya vifaa vya kuvalishwa ambazo tunaita hearing aid. Kwa hiyo itategemeana na changamoto ambayo anayo, je, ni ya matibabu au ya upasuaji au ya kutumia vifaa vya usikivu. Karibuni sana.
Asante sana.
Au anahitaji miwani kusoma na masikio nayo yanapungua nguvu. Kwa tunashauri ukianza kufika miaka 45 kwenda juu, ni vizuri kila mwaka upime masikio ili uweze kugundua mapema na uweze kurekebisha, uendelee kuwa na maisha sawa. Lakini kuna wale watu ambao kama wagonjwa wa kisukari, tunashauri wapime kila baada ya miezi 6 kwa sababu ugonjwa wao ana nafasi kubwa sana kupoteza usikivu kuliko mtu mwingine wa kawaida. Wafanya kazi wanaofanya kazi kwenye viwanda au sehemu au migodini kwenye makelele sana, tunawashauri nao kila baada ya miezi 6 au mwaka, kutokana na sehemu wanayofanya wao wanafanya check up mara nyingi. Asante sana.
Nilikuwa nataka niongezee tu niseme labda tumekuwa tukipokea zile joint instructions za wanafunzi wakipelekwa kwenye vyuo vya kusoma, na kuna sehemu ilikuwa ya hearing, kupima hearing ability, nafikiri kitu kama hicho, lakini mara nyingi sana sisi kama maclinician wengi tulikuwa tunajaza pale normal normal normal. Nafikiri labda ilikuwa ni changamoto ya ukosefu wa vifaa. Kwa hiyo nafikiri kwa bajeti hii tunavyoenda tu kwenye mipango ya bajeti tunaweza tukaweka vifaa hivi at least tuanze kufanya screening ya hearing kwa watoto kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa.